Tu. Eh. Acha niende nikuletee maji.
Ah, sawa.
To Denno, me I want to tell you this. Utumie Brighton shillings zote zenye ametumia kwa huu mtoto 183,000 right now, umtumie. And to you Stano, sitakuacha hivi. Take this child. Sikuachi hivi. Huu mtoto nakuachia and I'm leaving right now.
Wait a madam, I have not requested you uniachie mtoto.
Huu mtoto sitaki kujua hata mahali utampeleka. Ninakuachia and I'm leaving. Right? I'm leaving.
No, please, madam. Ngoja kidogo.
You are the cause of all these things.
How am I the cause?
You are the cause. I don't want to know. I'm leaving you.
Okay, wait a bit. I called you to this interview.
Pelekea Denno ama kama atamkataa umchukue. Sitaki kujua mahali utapeleka mtoto, sawa?
Madam, this is your son.
And I'm leaving.
This is your son.
I am leaving.
Ladies and gentlemen, from wherever you're watching, you're watching the best online TV station, East and Central Africa. Of course, it's more work, less talk. Let's do more work, less talk. That's the reason we are yet to another exciting episode. Of course, today is not just any other day. It's a day that we need to just go to every step to just make sure we know the truth. You remember manze jana hivyo pale hivyo mtoto aliachwa. And the good thing, we have the father. Welcome on set, Denno.
Kuna kitu umesema na sijasikia vizuri.
Welcome because I have the father
The father.
to the child.
Ai, mtoto mgani? Mtoto mgani tena?
Denno, hujui mtoto.
Ai. Mtoto mgani huyo? Mtoto mgani? Mi sina mtoi mimi. Mi niko single, mi sina mtoi. Sina mtoi mimi. Mtoto mgani? Ai, hiyo ni fununu basi. Hebu niambie, hebu ni explain mtoto mgani kwanza, ni mtoto mgani unaniambia nimkujie huyo?
Denno, nataka kuanza na kuruka mtoto.
Ai, mimi? Mimi. Ai. I don't have a son, wacha kwanza nikwambie ukweli. Mimi niko single, unaona? Bado naishi kwa mama yangu. Unaona?
Ngoja kidogo, unajua umekimbia sana eh? Na singetaka tuanze kwa hype sana. Niache nikuulize tu swali moja. Do you know Brighton?
Eh, Brighton namjua.
Unamjua aje?
Brighton si rafiki yangu, ule ni best yangu kabisa. Tulikuwa na yeye hivi. Brighton naye namjua, ni best yangu kabisa. Ule tulikuwa tunafanya naye kila kitu pamoja. Hadi alinikaribishanga kwake nikakaa na yeye for some months hivi. Kidogo kidogo hivi ndo vurugu, mimi nikamuacha. Mimi hadi sikukuwa naelewana na yeye. Juu pia yeye alikuwa ananibotu kivyake. Unajua ukiita msee ukae kwake, unafai kuna mtreat nikaa, ufai kuna mtreat nikaa umtaki pia. Mimi alinionyesha tu madharau, mimi nikamuacha, unaona?
Unajua Faith?
Eh, Faith ni mtu wa Brighton. Si walikuwa wanaishi, tulikuwa tunaishi nao watatu kwa nyumba moja.
Usitu confuse Denno.
Mimi nasema ukweli.
Usijione mjanja hapa kwa sababu hapa hivi tuko wajanja sana.
Hapana, mimi nasema ukweli.
Tuambie tu ukweli, hii ilikuwa deal yako na Fei, mrukishe Brighton mtoto, mseme mtoto ni wa Brighton na sasa hiyo mtoto si wa Brighton.
Hakuna. Acha nikwambie, mimi kitu unaniambia hiyo ni fununu.
Okay, do you think Faith was mad?
Fei na Brighton. Eh, exactly.
Is a mad woman.
Ako mad. Yaani ni Fei ndo anakuja kuniingiza kwa kesi ingine hadi sijui. Nini ni mbaya na huyu msichana? Nini ni mbaya na huyu msichana? Si niliwacha wakae na Brighton vizuri. Nini ni mbaya na huyu msichana?
What was happening between you and Faith?
Ah, hakuna. Hakuna nothing. Hakuna.
Okay, issue yako sana ya kutoka pale kwa Brighton, kutoka nyumbani pale kwa Brighton ilikuwa ni gani?
Ah, unajua Brighton kwanza kitu ya kwanza alikuwa ananitreat nikaa sijui unafai kuna treat msee, unafai kuna hadi kama unataka kufukuza msee unamwambia, unaona? Kwanza kitu nilifanya most nitoke pale ni juu sasa alikuwa ananibeba kama mtoto. Si ako na simu.
Angekuwa anapigia demu yake anamuuliza venye ako. Mimi huwezi nipigia simu. Kwani mimi ulinitoa dala nikuje niangalie bibi yako hapa mara kila saa kila saa? Mimi hadi hiyo hawacha nikwambie ukweli nilikuwa naingianga saa 5, unaona? Sijui mambo yote kuhusu Fei na huo Brighto.
Haya, kulingana na Brighton ama kulingana na uchunguzi wangu, ulikaa kwa ile nyumba around one year if I'm not wrong. Ukweli uongo?
Ukweli.
Haya, how comes wewe, kwani wewe mwenyewe huku unaona unakaa nyumba ya mtu ameoa? Na kwanza nilikuja kusikia nyumba ilikuwa double room. Kulikuwa na sitting room na bedroom.
Sijakataa hiyo ni ukweli. Alinienda alinitoa ushago, akanileta huku, akaniingiza kwake, unaona? Nilikuwa best yake. Sasa shida ni sijui ni nini hapa yenye unajaribu kuniambia ati yo Fei, Fei. Kwanza Fei, ai, Fei surely. Anaweza niekelelea kwa kitu sijui. Fei, nilitoka kwa hiyo hao, juu kwanza bwanake mjinga, alikuwa ananipitia through me kwa Fei, unaona? Mi kila saa kila saa ati yo Fei anaendeleaje, Fei anaendeleaje. Kwani mimi ndashinda nikimwangalia bibi? Nilitoka Dala kuja kumwangalia bibi. Hiyo ndio kitu first ilinitoa kwake. Mimi sijui relationship yao yeye na Brighto, sijaingililia.
Okay, huyu mtoto mwenye tuliachiwa, nilikuona hata ako pale.
Niliwacha bado akipendana tu vizuri.
Sijui kama director ata nini. Ama akae off the camera, eh? Sawa, director anatuambia mtoto akae off the camera. Mtoto ulimemuona vizuri, si ndio? Huyo mtoto ni wa nani?
Si mtoto si ni wa Fei?
Ni wa Fei na Brighton ama ni wa Fei na wewe?
Si ni wa Fei na Brighton. Mi sijui mtoi exact name, mi sijui mtoi. Kwanza mtoi anaitwaje? Alizaliwa wapi? Venye alikuwa anazaliwa nilikuwa hapo? Si ungeuliza huyo msichana mwenye anasema mtoto ni wangu. Venye alikuwa anazaliwa nilikuwa hapo? Anaitwaje kwanza? Alizaliwa wapi? Acha nikwambie the true thing. Mimi na Fei tulikuwa tu marafiki, nilikuwa najua yeye ndo alikuwa mtu wa Brighto, hivyo ndo venye nilikuwa namjua. Hakuna kitu kingine yenye mimi na Fei tulikuwa tuna nini. Kama msichana anajaribu ku create vitu zingine hakuna kunihusu, aachane tu nao. Mi bado ni best ya Brighto, unaona? Sitaki kukosana naye.
Lakini Brighton alisema hata siku hizi umemcut off kabisa.
And ukweli nimemcut off.
Like after amekuja kujua like wewe uko na mtoto na bibi yake.
Ule boy alikuwa ananifanyia tu ujinga, kusema tu ukweli. Mimi siwezi kaa kwako alafu unanibeba mdogo, unanibeba mjinga sana, unaona? Siwezi kaa pale, unaona? Kitu nilifanya nitoke pale nishakwambia. Sasa sijui ni nini ambayo tunafuatana naye. Pia mimi najua kusurvive, unaona? Si ati alikuwa ameniweka pale sana, najua kusurvive. Na by the kwanza unaendeleaje na Fei?
Haujaona video yote bro.
Ai, sijaona video yote. Mimi niliwaacha pale kwa hao vizuri.
Haya, Fei alituambia mliongea around 2 weeks ago. Kwani mlikuwa mnaongelelea nini wewe na yeye?
Fei alikuwa ananiambia nimpe do, sijui do kwanza ya nini, aliniambia nimtumie do. Nikumuuliza ni do ya nini, akakata simu. Unaona?
Okay, didn't you see the video that we released, I think yesterday or last nini? Or 3 days ago, around 2 or 3 days ago. We released a video and Fei commanded you, not even a request, commanded you to send Brighton 183,000 for the nini kuangalia huyu mtoto cause hujaituma hadi bob bro.
Ya, mimi hadi Fei anajua background yangu, hiyo dote kwanza nitatoa wapi? Fei anajua background yangu, anajua kazi yenye naenda ni mjei.
183.
Ni nini bana huyu msichana ananiharibia maisha? 120. Mimi nimekwambia ukweli, mimi siku za huo mtoi, siku za huo mtoi, mimi si baba huo mtoto. Na kwanza kama ni hivyo, hiyo ni jina ananiharibia surely. Ananiharibia jina. Sijui nini mbaya na Fei, sijui nini mbaya na Fei, ni nini mbaya na Fei surely? Hivyo ndo venye alikwambia ati nitume do, nitume, how comes me? Mtoto si wangu, mtoi si wangu. Ndatumaje pesa?
Alisema bro, mtoto na unajua vizuri it was an agreement between you and her. Usimruke bro.
Yeye ndo anajua baba huyo mtoto, mimi simjui. Mimi simjui, saa zingine ni deno mwingine, mimi simjui. Mimi simjui. Saa zingine walimate na deno mwingine. Si unajua tu tabia za wasichana, saa zingine alipatana na deno mwingine. Mimi simjui.
Haumjui hata kidogo.
Simjui. Simjui hata kidogo. Mimi namjua ni beste, ni bibi ya nani? Walikuwa wanakaa hapo kwa nyumba pamoja, unaona? Sasa mimi sijui, sijui kitu yote kumuhusu, sijui. Na kama hadi before, kwa nini aliniambia kitu too late? Kwa nini ananiambia kitu too late? Si unaona kwanza ananidanganyishia, ananiambia kitu too late first of all, akishaza mtoi. Ni nini mbaya na huyu msichana?
Okay, aliniambia hivi eh. And a video iko online. Enda watch Pastor Show.
Enda kwa YouTube watch kitu inaitwa PASTA SHOW. Utaona Fay alikuja hapa akasema it was an agreement between you and yeye. Because of your situation hiyo time haukuwa na pesa, mkasema msingizie Brighton mtoto ni wake. Lakini in the real sense the two of you knew.
Hapana. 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 Tunafaa kutapana na Fay. Fay ni mjinga sana. Acha nikwambie hii kitu. Hadi nataka kumwambia live live penye yako. Fay, hebu acha kutumia jina yangu vibaya.
Mwambie kwa ile kamera.
Acha kutumia jina yangu vibaya Fay, tafadhali. Tafadhali nakuomba acha kutumia jina yangu vibaya Fay.
Bro, acha kuruka mtoto.
Ah, siruki surely, sijui ndakwambiaje, siruki mtoi. Siruki mtoi. Aki siruki mtoi. Siwezi ruka mtoi. Mtoi ni zawadi kwa Mungu, unaona? We fanya hivyo mtoi, rudishia Fay, unaona? Mimi sijui mtoi.
Sasa mtoto mnataka tupeleke wapi? Ndio huyu mtoto.
Ah, rudishia Fay, rudishia Fay.
Ndio huyu mtoto.
Rudishia Fay anajua baba yake, rudishia Fay. We rudishia Fay huo mtoi, mimi sijui. Juu unaniekelelea kwanza, kitu ya kwanza unanisingizia. Kama ni hizi vitu ndio umenitapa vitu za ujinga, nilikuwa na thought ni kitu kingine. Fay penye huko, hebu achana na mimi. Achana na mimi kabisa. Achana na mimi. Hii ni ujinga sana. Hii ni ujinga gani sasa surely?
Okay, nakuuliza last 2 weeks mmeongea na Fay.
Ndio tumeongea na Fei.
Mlikuwa mnaongea kuhusu nini?
Aliniambia nimtumie do, unaona? Alikuwa in bad situation, unaona? Sasa sijui. Unaona? Ndio alinipiga vizuri, tukasalimiana, akaniambia sasa Mark, nikamwambia poa, unaona? Sasa shida sijui nini mbaya na yeye.
Unaitwa Mark ama unaitwa Denno?
Mimi naitwa Denno.
Na Mark ni ya nani?
Mimi sijui, we fanya tu hivi, we jua tu mimi. Mark ni nickname yangu, unaona? Nickname. Alikuwa ananiitanga Mark before. Nickname yangu. Sasa mimi naitwa Denno. Jina yangu iko kwa ID ni Denno. Real name yangu ni Denno.
Haya, okay, wacha nikuulize.
Mark
Unasema nani alikutoa ushago? Does it mean are you a real brother to Brighton ama you are just a brother tu kuitana tu brother?
aliondoa ushago. Hapa si ni mabro tu, si ni mabeste. Yaani ile penye tumetoka amenitoa mbali, pia mimi nimemsaidia, unaona? Tumepanda mlima na mabonde tukienda na yeye shule, tumesoma naye pamoja.
Na mbona umecut off Brighton kabisa sasa?
Asi nimecut off tu bro. Hadi urafiki huisha, urafiki huisha. Hakuna kitu yenye huenda mbali. Pia unajua tu, urafiki huisha. Urafiki huisha. Sasa fanya tu hivi, mimi sijui maneno yote. Kitu imeniita hapa ni kuhusu familia. Hadi kwa sijui mbona kwani unaingiza kwa familia ya Brighton kwanza? Si familia ya Brighton si niliwacha na Fay vizuri. Hata kama Fay ndio sijakataa, kwani ananisavingi kwani hakukuonyesha simu yake? Amenisevaje kwa simu?
Mimi hata sijui.
Amenisevaje kwa simu? Unaona? Unaona? Ananisingizia vitu zingine hakuna. Kama ukweli mimi ndo baba mtoi, angeniambia mapema. Fanya hivi, chukua mtoi, pelekea Fay. Fay anajua venye atadili na huyo mtoi, unaona? Fay anajua venye atadili na huyo mtoi. Mimi najua kusurvive. Si lazima ni survive kwa huyo mjinga huyo kijana, unaona? Si lazima ni survive kwake. Kama ameshinda kuweka bibi, apeane huko nje. Najua ni bibi ndo ameshindwa kuweka. Pia mtoi saa zingine najua ni huyo bibi ndo ameshinda kumweka.
Na ni Brighton.
Nini huyo ameshinda kuweka huyo bibi. Huyo msee, mimi najua, hadi mimi najua. Nilijua tu hizi kawia nayo bibi, lazima hata nisingizia vitu zingine hadi hakuna. Nilijua lazima hata ika ubibi vizuri. Ni ukweli.
So ni kitu ulikuwa sure.
Ni kitu nilikuwa sure. Ndio maana niliamua tu nijitoe, juu nilijua hapa hadi nikikaa kutakuwa na vurugu, unaona? Watakuja kunisingizia au vitu zingine hadi hakuna.
Lakini Denno, don't you feel hapa hivi ndipo unasema asanti ya mateke, asanti ya punda ni mateke?
Acha nikwambie tu ukweli. Sasa sijui mbona ni kunibeg unataka ni beg nitikie kitu yenye sikufanya. Nitikie kitu yenye sikufanya.
Unajua nalilia huu mtoto.
Sijakataa, sijakataa, sijakataa. Sasa urudishie mama yake. Mama yake si alikuachia.
Mamake alihepa na akakimbia mbio.
Sasa pia fanya hivi, mrudishie, mrudishie. Muite tu, muite tu, mwambie baba yake atafute baba yake hivyo waendelee. Juu mimi sasa mimi ananisingizia. Sasa mimi nitaanzaje na mtoto sijui? Nitaanzaje kulisha mtoto sijui, unaona? Sasa zingine hadi ni mtoto wake na sasa ananisingizia vitu zingine hadi hakuna. Atafute huyo Denno mwingine mwenye alilala na yeye akapate na mtoi. Unaona? Sasa mimi sijui. Cheki, we fanya hivi, tafuta Ufei, mwambie mimi si baba mtoto. Kama ukweli mimi ni baba mtoto, kwa nini hakuniambia mapema, unaona? Kwa nini hakuniambia mapema nichukue responsibility? Sasa yenye sasa saa hii mtoi ashakuwa mkubwa na nimesikia ako 4 years. Sasa hii mtoi ni mkubwa na anajua kunisingizia vitu zingine hakuna.
So hata hujui mtoto ako 4 years.
Ai, sasa ndajuaje kwani mimi ni babake? Mimi ni baba mtoi. Ndajuaje mtoi? Mimi niliona, ndio sijakataa, ndio niliona. Mimi si baba mtoi. Kama mimi kweli mimi ni baba mtoi, amenificha vitu nyingi sana kama
Na ulionea wapi mtoto ni wa 4 years? Unatuambia huja watch the video.
ndio sijakataa, acha niseme tu kweli. Ndio video niliwatch, unaona?
Video uliwatch.
Video naye niliwatch.
Video niliwatch, lakini sasa penye sasa alinikatiza sana hadi sasa siwezi sema niliwatch video kusema huyu mtoi ni wangu, unaona? Mtoi si wangu. Kusema tu kweli, in real sense, mtoi si wangu. Na ingekuwa wangu ningechukua responsibility hadi before I give birth. Sijui nini mbaya.
So mtoto tupeleke wapi bro?
Na mtoto sirudishie tu mama yake.
Mamake anamtoa wapi?
Mimi sijui, mimi siwezi enda na mtoi. Hiyo ni sure, siwezi enda na mtoi. Sasa nikienda na mtoi mamangu ataniambia nini? Hiyo kitu ya kwanza, mamangu ataniambia nini?
Sasa unaishi kwa mamako.
Sasa naishi kwa mamangu.
Na si uchukue mtoto muishi naye pale.
Siwezi ishi na mamangu, mama kai. Mamangu ataniuliza mtoi nimemtoa wapi? Nitasema nini? Anisaidie tu, nitasema nini? Nitasema akianza kuniuliza mtoi ni wa nani? Ya at least yeye mamake anajua kuna mtoi, si apeleke basi mtoi kwa mama yake. Mimi aniache. Please, please Fay, niache tafadhali, niache. Aniache kabisa, niliwaachia familia yao. Aniache kabisa.
Muongee na Brighton. Because nilikuita nikakwambia unakuja to tell us about huyu mtu. Ni ukweli? Umeongea na Brighton?
Bado sijaongea na Brighton.
Mbona?
Sasa Brighton naongea naye tunasema naye nini? Si nilimwachia kwake. Vizuri tu, kwanza nilitoka na roho safi. Nilimwachia kwake vizuri. Unajua mimi sitaki yo aanze kuniambia sijui yo, sijui bibi yangu, oh sijui nini. Kwanza hiyo video yenyewe walieka sijui mlieka hapo nini YouTube. Ati sijui yo Brighton anasema sijui mimi nilikula demu yake wapi? Wapi shuali?
But Dem alikuja na akaconfess bro.
Aliconfess kwa jina yangu, kwa jina yangu.
Alisema Denno.
Ha. Denno mgani mimi mmoja mwenye nilikuwa naishi hapo kwao, mimi mmoja.
Na anasema hii mimba alipata mkiwa pale kwa Brighton.
Kwa nyumba ya Brighton?
Eh.
Hapana. Acha nikwambie, mimi ile hao nilikuwa naingianga saa 5. Natoka na cha bado Denno analala, unaona?
Basi mlikuwa mnakulana jamaa akiwa usingizi.
Ako usingizi, kwani unaweza kulala? Wewe umelala hapa, unalala karibu na bibi yako, kwani unamwamsha unamweka kwa kiti? Nini nilikuwa nadoze kwa kiti? Nilikuwa namweka kwa kiti? Kwani nilikuwa namtoa penye analala namleta kwa kiti? Aki surely hadi kwanza ile hao ilikuwa ndogo, acha tu niseme tu kweli, ile hao ilikuwa ndogo. Hakuna venye ndato ule dem penye alikuwa ati nimletee hapa kwa kiti. Hiyo haiwezekani. Na kama Fay ananidanganyishia, aseme tu ukweli tu, ambie tu Brighton, Brighton mimi sijui, siwezi sema kitu kingine. Juu Brighton mimi niliachana na Brighton vizuri kwa nyumba, nikawaacha tu, alikuwa na amani. Unaona? Fay alinipigia simu akaniuliza, oh sijui ame break up na Brighton, sijui hiyo nini vitu zingine nyingi nyingi, unaona? Sasa mimi ku break up na Brighton ni issue yangu mimi naingililia. Unaona? Anaambia ati yo turudiane. Kwani mimi nilikuwa napenda, mimi nilikuwa nampenda mimi. Mimi naishi sahi kwetu. Na ukinipia huyo mtoi niende na yeye, mamangu ataniuliza nimemtoa wapi? Unaona? Sasa sijui atakula nini? Mimi sahi bado niko kwetu sahi. Niko kwetu, niko kwa mamangu. Nilitoka kwake nikaenda kwetu. Sasa mimi niache tu please in faith. Tafadhali uniache. Uniache tafadhali. Mimi sitaki maneno. Hiyo ni ujinga sana. Sasa utaniekeleaje mtu kama mimi? Wezi, hiyo ni uongo. Chukua mtoi pelekea Fay, unaona? Pelekea Fay, akikataa pia mtupe.
Nataka atupe mtoto.
Akipenda mtupe. Unafai kuwa responsibility na mtoi wako, unaona? Utakujaje kuwekelea kitu kingine hadi hakuna? Ati sasa unaonyesha watu online venye una struggle. Unateseka, unateseka na mtoi, ati sasa unaachia. Hadi kwanza ni mjinga sana. Huyo msichana ni mjinga. Huyo msichana ni mjinga. Utaachaje mtoi? Ati unaachia. Huyo msichana ni mjinga sana. Huyo mtoi ni wake. Kwani mlipata naye mtoi? Mlipata naye mtoi? Kama mkupata naye mtoi.
Mimi hata sijui mtoto alitoka wapi.
Basi, na unachukua mtoi ya nini? Wewe ulikuwa unachukua mtoi ya nini?
Alikimbia mbio. Mtoto singetupa bro.
Wewe alikuwa anakuachia mtoi ya nini?
Alitoroka mbio akasema mtoto nipelekee Denno.
Kwa hakukuachia hivi kwa nini? Ulikuwa na responsibility pia wewe ya kuchukua mtoi kumpeleka. Unaona? Hiyo ni ujinga. Huyo msichana ako na ujinga, ako na ujinga ya akili sana. Ako na ujinga. Kwa nini mtoi pia mtoi ni kitu ya kutupa, mtoi ni kitu ya kuachia mwenye hujui. Alikuwa anakujua, wewe anakujua.
Mimi hanijui bro.
Alafu ni nini? Ni nini mbaya na kuachia mtoi? Huyo msichana ni mjinga, ni mjinga. Pia unabebwaje mjinga? Anakuachia mtoi kaa nani? Basi saa zingine basi wewe ndio Denno mwingine, fanya hivi, chukua mtoi wewe mpeleke penye unamjua. Hadi unaweza kaa na yeye, unaona? Tafuta mama yake ama mchukue.
Juu mimi sijui, mimi mtaniekelea shida zingine hadi juu. Mtaniekelea burden juu ya burden. Sijui. Fanya hivi, chukua mtoi mpeleke penye unampeleka. Sasa unabebaje mjinga, unapewa mtoi na mwenye hujui? Unapewa mtoi ati uniletee.
Mtoto nikuulize, mtoto akiachwa na mtu akimbie mbio, utafanya nini?
Ai, kwani si pia ni responsibility yako, unaona? Saa zingine uliacha, ulifurahi venye uliachiwa. Chukua mtoi, eh? Mlishe pia, eh. Pia usikie venye mama yake alisikia, unaona? Saa zingine huyu mtoi angalia ni kama ako na shida, ako na kasoro, unaona? Atachaje mtoi? Huyu msichana ni mjinga, kwani afikiri? Huyu msichana ni mjinga sana. Utachaje mtoi kwa msee mwenye humjui? Ati unamwacha unakimbia. Kwani hukuzaliwa na ubongo? Ni mtoto, kwani huyu msichana ni mtoto? Wewe mwenye anakuachia mtoto ni mtoto pia, eh. Ati unakimbia, unakimbia, unakimbia unaacha mtoi nani? Responsibility kwani wewe ndio ulimpia mtoi? Hiyo ni ujinga, hiyo ni ujinga. Mimi hizo nonsense siwezi zingililia mimi. Hizo ni stupidity siwezi ingililia, unaona? Sasa kwanza umeniita mimi hadi kwanza unaniita kitu kingine ya maana, tunaniambia oh sijui mtoi sijui. Ai! Mtoi ndio unaniitia, mtoi ndio unaniitia. Ah, hiyo zawadi saa zingine ilikuwa yako. Fanya hivi, chukua mtoi ende umlishe. Unaona? Kaa na yeye, iko sawa. Iko sawa. Jo ni ujinga, huyu msichana ako na ujinga sana. Pia uone ako na ujinga. Ah, uone ako na ujinga. Anakuita anakupea mtoi. Ati zawadi. Anakuita anakupea mtoi. Sasa unafanya pia utafanya. Mimi siwezi chukua mtoi. Mimi ni sure bet, mimi siwezi chukua. Siwezi kuambia ati nitatoka hapa nichukue mtoi. Ndambebaje? Watanibebaje watu wa familia yangu kwanza? Ai. Mwambia kaina huyo mtoi, kama si hivyo ulikuwa pia ulifurahi kupewa mtoi, chukua mtoi ukae na yeye. Mimi siwezi ingililia vitu kaa hizo, ni ujinga. Ungeniambia hadi kitu kingine ati yo sijui, ai ndio ungeniambia ati fair na shadow ya mtoi, ningemsaidia kama rafiki, unaona? Ningemsaidia. Lakini sasa unanitia mtoi, nimchukue. Ai, kaa na yeye, amupeleke mama yake hivyo. Siwezi chukua mtoi. Siwezi chukua mtoi. Basi fanya hivi, wewe peleka mtoi kwa chief, mjue kwa kina Fei, mpeleke mtoi huo Fei mtoi.
Wewe unajua kwenye Fei yako.
Mimi sijui. Sijui penye Fei yako. Kwani nabeba na yeye, natembea naye kwa mgongo? Mimi siwezi tembea na mjinga kaa huyo, anakuachia mtoi. Ananiekelea kwa vitu zingine hakuna. Siwezi tembea na nonsense kaa hiyo. Atafute baba yake, kama si hivyo, mpelekee mtoi, mpelekee mtoi. Tafute baba yake. Siwezi sema kitu kingine, unaona? Na Fei penye huko tafadhali, huyu mtoi najua ni wako. Tafuta baba yake. Mimi si baba yake. Stop using my name like tissue. Mimi si maji ya mbosho. Ati mimi ni babake Denno, na wacha kucheza na jina yangu. Hiyo ni ujinga sana. Hiyo ni ujinga. Yeah. Mimi sichukui mtoi.
So unasema mpaka leo mtoto hatalala na any relative.
Hai. Atalala wapi kwanza? Atalala wapi? Atalala wapi? Atakula? Atakula nini? Sasa zingine alikuachia mtoi akijua wewe venye alikuachia mtoi umesurvive naye aje? Umesurvive naye aje? Wewe umesurvive naye aje? Mimi siwezi kaa na mtoi, mimi siwezi kaa naye. Sijai kaa na mtoi na nimekwambia niko single naishi kwetu. Since ever nitoke kwa huo pato, mjinga huyo, mjinga huyo. Siku hizi nakaa kwetu. Ni job tu ndo siku hizi nashughulika naye. Hadi Fei alinipiga kibati ya Mwenyezi Mungu alinipata. Otherwise singeshika simu yake ningejua hadi ni yeye ananitia mtoi. Chukua huo mtoi wewe ende survive naye venye ulikuwa una survive naye.
Na sasa utapea Brighton the 183,000 ya upkeep za huyu mtoto.
Ati one, umesema ni one?
183,000
Yes, za nini?
za upkeep ya huyu mtoto.
Mimi. Pesa ka hizo nitoe wapi ati nimwagilie mwanaume kaa ule? Mimi.
183 she quoted.
Ai, hey, hey. 183 ya nini yenye mfanyi mtoi? Ya nini kwanza? Ya nini? Ya nini? Ai, fanya hivi. Sasa zingine hadi mtu anataka tu pesa ya rent. Mimi sina do. Mimi sina do. Unaona? Mimi sina do. Na sisi promise ndampea do. Juu kwanza ananiwekelea bado nyingine sijui. Ati ya mtoi. Ati amfanyia nini mtoi? Amfanyia nini mtoi? Westano, we fanya hivi. Chukua mtoi, pelekea Fei. Kama si hivyo, pelekea huyo mwenye ananitisha 183,000.
Brighton. Fei alikwambia utumie Brighton. Si Brighton ameitisha.
Sawa.
Sina namba ya Brighto. Sina namba ya Brighto. Sure bet, sina namba ya Brighto. Na namtumia kaa nani? Kaa nani?
Kama the real father of the child.
Mimi, the real father, mimi.
Okay, let me ask you a simple question. Who knows the nani anajua baba mtoto?
Eh?
Mama ama baba?
Si ni mama anajua baba mtoto?
Na kama amesema ni wewe,
Sasa tunaweza enda nawe DNA. Sure bet. Tukipata huyu mtoi ni wangu, mnanipea 5000 hivyo. Damu yangu.
tukipata mtoto ni wako, tukupe 5000.
Mkipata mtoto ni wangu, mnanipea 5000 ya kulisha mtoi.
Bro, tukipata mtoto ni wako, unafaa kwanza ulipe 183,000 bro. Unafaa kwanza ulipe 183 kwa Brighton bro.
Hiyo ni ya kunisumbua, unaona? Ati nimesema mnanilipa 183,000. Ah ah. Mkipata mtoi si wangu, eh? Mnanilipa 183,000, mnanilipa 5K hivyo.
5K.
5K.
Eh?
Mnanilipa 5K hivyo. Tumalize tu story, mkipata mtoi si wangu mnanilipa 5K. Pole, nimechanganikiwa. Mnanilipa tu 5K tu vizuri. Juu hiyo ni kunisumbua, sure bet. Mnanisumbua. Au comes Fay anasema mtoi ni wangu. Siku yenye alikuwa anazaa huo mtoi, sikuwa. Siku yenye alikuwa ana deliver mtoi sikuwa. Unaona? Siku yenye alikuwa ana deliver mtoi sikukuwa. Sasa ni nini mbaya ananisumbua? Anataka nini kwangu? Niliwacha na familia yao vizuri, anataka nini kwangu? Ni nini tunaulizana naye? Ni nini tunaulizana naye? Ni nini tunaulizana naye? Aniache tafadhali, aniache tu na amani tu mimi, aniache tu na amani. Please, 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 please. Na yeye yenye anasema kaenda anajua baba mtoi, atafute baba mtoi mwingine. Mimi si baba mtoi na nimekuambia mimi si baba mtoi. Hiyo ni ananiekelelea, mimi si baba mtoi. Ningekuwa ni mimi baba mtoi, angeniambia mapema. Hata pia wewe. Kwani unaweza kaa hizo siku zote sasa mtoi yako na 4 years. Sasa unafikiria wewe mtoi ni wangu. Unafikiria tu Denno nilikuwa naishi naye karibu. Wacha niseme mtoi ni wa Denno.
Lakini si hizi 4 years mtoto amekuwa akiishi na Brighton.
4 years mtoi ameshinda kiishi na Brighton.
Kwa sababu bro Fay alikuja hapa na akasema wewe ni wewe baba mtoto. Na akasema mlikuwa umeagree mrudishe Brighton. Mseme yeye ni yeye baba mtoto.
Hebu niambie kwanza kitu yenye umefanya umeniita hapa. Kitu yenye umefanya umeniita hapa kwanza ni nini kwanza?
Nilikuwa nakuitia mtoto wako.
Mtoi. Mtoi tu ndo unaniitia.
Huyo ni yeye nilikuwa nimekuitia bro.
Alikwambia unipe?
That's exactly.
Fake kichwa yake ni mbaya. Anakwambia unipe mtoi?
Alisema ni
Ka baba mtoto, ako sure bet ni mimi, ako sure ni mimi.
exactly. Yeah.
Ako sure ni mimi kabisa.
100%.
Hata sasa nikimpigia simu atasema ni mimi.
100.
I cannot tolerate that. Hiyo ni ujinga, nonsense. I cannot tolerate that. Na siwezi endelea, unaona? Siwezi endelea kukaa hapa Stano. Hii ni kama hii ni kadi hadi roho yangu itulii.
Ngoja kidogo bro.
Siwezi endelea kukaa hapa Stano.
Ngoja kidogo bro. For the record, eh? Ujue ni video huu mtoto ataona maisha yake yote. Ndiye yule pale, muongeleshe.
Hapana. Siwezi ongelesha mtoi. Niongeleshe mtoi ni wangu.
Mpe message yake.
Siwezi mpea message, nipe mtoi si wangu. We mtoto, enda kwa mama yako, ende kwa mama yake.
Hivyo ndivyo namwambia akiwa hapo.
Aende kwa mama yake, hivyo. Anajua mama yake. Huyu mtoi anajua mama yake. Pia nadhani anajua baba yake. Acha nikwambie Stano. Mimi si ati naweza sema ati yo naruka mtoto. Hadi usione mimi ni mbaya. Sisi ruka mtoi. Stano usione mimi ni mbaya. Sisi ruka mtoi. Huyu mtoi najua mama yake, arudi kwa mama yake. Najua pia baba yake, ende tu kwa baba yake. Kama ni do najua tu ule mtu ni maskini ndio imemshinda. Aniambie tu Denno, ni dido na hii ndio nataka, tafadhali nisaidie. Ndamtumia, lakini asiniekelee ati yo nimtumie do zenye sijui juu ya mtoi, zenye sijui kwani mtoi ni wangu. Aniambie tu wenyewe nitusaidie na hii yenyewe nimekwama. Ndamsaidia juu alikuwa best yangu. Ile ni best yangu, ndamsaidia. Lakini si aseme ati nimtumie dojo ameniwekea mtoi. Kwani mtoi ni wangu? Kwani asitumie jina mzuri? Asitumie jina mzuri. Kama ni pesa amekosa niambie, nimekosa pesa hii na hii na hii. Ndamtumia. Ndamtumia. Asiniambie ati ni mtoi, ati mtoi ni wangu juu amekaa naye. Mimi huo mtoi si wangu. Pia mimi namwambia huo mtoi si wangu. Huo mtoto si wangu.
Ni message gani utapea huyu mtoto?
Huyu mtoi sasa sijui ndasema nini we. Mtoi ena kwanza anaitwaje? Anaitwaje? Alikwambia anaitwaje?
Pia hata simjui.
Sasa unataka sasa niseme message gani?
Bro, hujui mtoto wako.
Huo mtoi si wangu. Si wangu, ndakwambia nini? Huo mtoi si wangu, si wangu.
Si wangu. Na kwanza hadi siwezi kaa hapa. Unanitia mtoi, hiyo ni ujinga. Hebu pelekea mama yake. Mimi siwezi kaa na huyo mtoi mimi. Siwezi kaa na ati nichukue mtoi. Responsibility kwani mimi akae achukue huyo mtoi. Huyo msichana ni mjinga sana tena kuachia mtoi ukuje unipe. Siwezi kaa na huyo, siwezi, hiyo ni ujinga.
Sasa bro unaenda?
Ati siwezi kaa hapo ati mtoi.
Unaenda sasa? Sasa unaenda aje bro?
Chukua mtoi, chukua mtoi, pia chukua mtoi unaweza kaa na.
Beba mtoto tafadhali, enda na mtoi, enda na mtoi tafadhali.
Chukua mtoi. Sisi nende na mtoi wapi?
Enda na mtoi tafadhali.
Aniambie niende na mtoi wapi? Chukua mtoi, simulichukua, simulipatana na Fay.
Sijui kwenye sasa utaenda zizi. Hebu leta huyo mtoto.
Patana na Fay.
Hebu leta huyo mtoto.
Ujinga, that is.